Siku ya jana Dr. Hamisi Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa X aliweza kuandika ujumbe ambao unahusiana na sakata ambalo linaendelea baina ya wanasiasa wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa anamaanishia mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wake Tundu Lissu. Lakini leo Dr. Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa X pia ameweza kuandika ujumbe unaosema, leo siandiki kuhusu Chadema mazee, acha niandike kuikumbusha nafsi yangu na kuzikumbusha nafsi zenu ndugu zangu. Natufundisha Imam Shafi rahimahullah, ambaye alikuwa msomi mkubwa wa Kiislamu, kutafakari falsafa ifuatayo: la wajibu na la wajibu zaidi, wajibu kutubia dhambi, wajibu zaidi kuacha dhambi kabisa. Namba 2, la ajabu na la ajabu zaidi, ajabu dunia inapogeuka kuwa kavu au yenye misukosuko. Ajabu zaidi moyo wa mtu unapogeuka kuwa mgumu na usiozingatia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Namba 3, la kustaajabisha na la kustaajabisha zaidi, kustaajabisha mtu kuona mauti yanamjia kila mmoja lakini bado yeye anapuuza. Kustaajabisha zaidi kujua siku ya kiyama iko karibu lakini bado kutofanya maandalizi. Namba 4, la kushangaza na la kushangaza zaidi, kushangaza mtu anayekosea na bado anakaa mbali bila kutubia. Kushangaza zaidi mtu anayepata fursa ya kutubia na kuokolewa lakini bado anaendelea kufanya dhambi. Namba 5, kitu kilichopo karibu na kilichopo karibu zaidi. Kilichopo karibu ni kifo, kilichopo karibu zaidi muda uliopita, yaani wakati. Kama na wewe ni mwanafunzi wa mafundisho ya Imam Shafi rahimahullah, unaweza kuongeza mengine. Hayo ndiyo ambayo ameweza kuyaandika Dr. Hamisi Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa X, akisema kwamba leo hataki kuongelea masuala ya Chadema wala kuongelea chochote, bali leo ameamua kuikumbusha nafsi yake na kukumbusha nafsi za wenzake. Haya yote yanatokea kutokana na sakata ambalo linaendelea baina ya wanasiasa wawili ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu pamoja na mwenyekiti wake Freeman Mbowe, ambao wote kwa pamoja wapo katika kinyang'anyiro cha kugombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, na kila mtu anaivutia nafasi hiyo kwa upande wake. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea pia kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari nyingi zaidi.